Afrika Mashariki na Kati, Dar es Salaam, Tanzania, Mwanza, Kigoma, Kagera. Leo mjumbe wenu mtoa ripoti namba 1 Afrika Mashariki na Kati, nimechill pembeni ya ndinga yetu ile matata sana na kuweza kuleta ripoti ya kikao namba 29. Sasa makubaliano ya kikao namba 29 yanasema kwamba kipa namba 2 wa Yanga Aboutwalib Mshery, yeye ndani ya dakika 270 ambazo amecheza ndani ya Yanga ameweza kukusanya clean sheet 3, ikiwa ni maisha yake mapya akipata changamoto mpya ndani ya kikosi cha Yanga. Na mchezo wake wa kwanza ilikuwa ni mbele ya Dodoma Jiji uliochezwa uwanja wa Mkapa. Baada ya dakika 90 ubao ulisoma Yanga 4 Dodoma Jiji 0. Alafu ikafuata kete ya pili ilikuwa mbele ya Coastal Union, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, na ubao ukasoma Coastal Union 0 Yanga 2. Na mchezo wa tatu wa kukamilisha dakika 270 ulikuwa dhidi ya Polisi Tanzania, ulichezwa uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Polisi Tanzania 0 Yanga 1, ambapo bao la Polisi Tanzania wao waliweza kushuhudia likitupwa kimiani na Dickson Ambundo ambaye alitoka sabu kwenye mchezo huo na kupachika bao lake la kwanza kwa msimu wa kwanza mwaka 2021-22, na yeye pia ni msimu wake wa kwanza kucheza ndani ya Yanga kwa sababu alisajiliwa hapo akitoka Dodoma Jiji. Ikumbukwe kwamba Coastal Union kwa msimu wa 2021-22 wamekwama kumtungua mlinda mlango Aboutwalib Mshery kwa sababu mchezo wake wa mwisho alipokuwa na Mtibwa Sugar alidaka dhidi ya Coastal Union, ulikuwa ni hapo hapo uwanja wa Mkwakwani Tanga, na ubao kasoma Coastal Union 0 Mtibwa Sugar 1. Kwa hiyo ndani ya dakika 180 Coastal Union wameshindwa kumtungua Mshery ambaye ni kipa namba 2 wa Yanga, namba 1 akiwa ni Diala Dijigwai, wanapenda kumuita screen protector. Kutoka Nzengere Ndete ni mimi ripota wako namba 1 Dizo Muuza Viatu wa Classic Family.